Mimi kitu ambacho nakipenda sana ni historia. Leo wacha nikuletee moja kati ya historia ya kipekee ambayo naamini itakuacha mdomo wazi. Leo wacha tumfahamu mganga wa kienyeji aliyeukosha moyo wa rais akaingizwa Ikulu kimya kimya. Basi inawezekana wewe katika mila zenu unaamini kwamba waganga walikuwepo toka kipindi hicho kabla ya dini ya Kikristo, dini ya Uislamu, dini ya Kibudha na dini zote duniani kuwapo. Hawa waganga walikuwepo. Walifanya matambiko, kila walichokitaka kilikuwa. Lakini baadaye waganga hawa wakaweza kuondolewa na tena wakaja waganga wengi feki ambao wao kufanya kitu wanahitaji pesa tu na sio kufanya kwa moyo. Basi siku ya leo karibu sana tuweze kumfahamu huyu mganga anayehusiana na historia ya nchini Kenya. Mganga wa kienyeji aliyeukosha moyo wa rais akaingizwa Ikulu kimya kimya. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Sote tunafahamu kwamba Jomo Kenyatta alikuwa mwanaharakati wa kupinga ukoloni na mwanasiasa mkubwa sana nchini Kenya. Mwanasiasa aliyetawala Kenya kama waziri mkuu kutoka mwaka 1963 hadi 64 na kisha kama rais wake wa kwanza kutokea mwaka 1964 hadi kifo chake mwaka 1978. Kuna mtu alikuwa anaitwa Margaret Njabi, mganga anayeheshimika sana na kuogopwa nchini Kenya, mganga wa kienyeji aliyekuwa na jina kubwa sana katika kijiji chake cha Muthiga katika kaunti ya Kiambu, aliyefariki mwaka 2017 akiwa na umri wa zaidi ya miaka 120. Wakenya wengi waliyafahamu haya yote kumhusu huyu mganga mwaka 2011 wakati televisheni ya Citizen ilipojaribu kumrekodi kwa siri. Njabi alifariki mnamo Juni 6 katika hospitali ya Mission ya Jamaa iliyoko huko Buruburu, Nairobi. Kati ya miaka yake 123 na miaka ya 60 alitumika kama mganga wa kienyeji nchini Kenya. Inasemekana alikuwa kipofu katika miaka 1950 baada ya kukataa kurithi mamlaka ya kichawi kutoka kwa baba yake. Baba yake aliyekuwa anaitwa Karige wa Muui. Bibi huyu alikubali mamlaka mnamo mwaka 1953 ambapo alipokubali tu upofu wake ukatoweka. Akaanza kuona upya. Akaanza kuona nuru ya dunia tena. Baada ya kumhudumia mteja wake wa kwanza aliyekuwa ni mwanamke aliyekuwa anatokea huko Eldoret ambaye alitaka kufunguliwa mnyororo kutokana na laana kubwa ambayo alikuwa amewekwa. Inadaiwa kuwa hadi kifo chake alikuwa na macho makali zaidi. Alikuwa ni mwanamke ambaye ana maono makubwa sana. Alikuwa akikwambia kitu, jua hicho kitu ni kweli kitatokea. Alikuwepo kaka yake anaitwa Peter Mburu ambaye ana umri wa miaka 80, aliyekuwa ni kaka yake. Aliwahi kuzungumza kwamba hakuwahi kupenda kabisa kazi ya dada yake na hata alikataa mapendekezo yake ya kuchukua biashara hiyo. Njabi alikuwa na wajukuu 15, wajukuu wapatao 20 na vitukuu zaidi ya 50. Baada ya stori hizi kuweza kuvuma sana, watu wakasema familia nyingi zilikuwa zinaogopa kuwapa watoto jina la Njabi. Familia ya Njabi ilikanusha madai ya kwamba waliogopa kuwapa wasichana waliozaliwa jina lake. Cha kufurahisha ni kwamba licha ya hayo yote yaliyokuwa yanatokea, Njabi alikuwa hana muda na mtu. Yeye alifurahia sana kuchapa Tusker na Guinness, ambapo alitumia vinywaji hivi kwa ajili ya kuua uchovu. Hata alipofikisha umri wa miaka 120, lakini bado alikuwa anaendelea kutwanga sana pombe. Katika vinywaji alivyovipenda zaidi kilikuwa ni kinywaji cha Citizen Special Lager, lakini kinywaji kilipotoweka sokoni alihamia kuchapa Tusker na Guinness, na alikuwa akitembelea baa kila siku ili aweze kupoza koo lake na kupunguza uchovu. Vyanzo vingi vya habari vinasema mzee Jomo Kenyatta aliwahi kuwa na mawazo ya kumuoa Njabi baada ya mumewe Samuel Ngugi kumfukuza kufuatia vifo vya watoto wao wawili ambao walikuwa wamefariki katika mazingira ya kutatanisha. Tunafahamu kwamba zamani wazee wetu walikuwa wanaamini katika imani kali sana. Sasa familia ya huyu mwanamke anayefahamika kama Njabi, kuna kipindi watoto wake walifariki katika kipindi ambacho ilikuwa ni mazingira ya kutatanisha sana. Sasa kama ambavyo unafahamu, wanaume wanakuwa wana hasira sana. Mume wake alimfukuza na kumwambia, wewe sikuhitaji hapa nyumbani, nenda kaanze maisha yako huko. Waswahili wao wanakuambia unachokiona wewe ni cha nini, kuna mwenzako anakitamani na anawaza atakipata lini. Basi mzee Jomo Kenyatta Ni mmoja kati ya wazee ambao waliamini katika usemi huo wa Kiswahili, ambapo kiuhalisia Njabi alikuwa ameolewa kuanzia mwaka 1922. Alizaa watoto wawili lakini walikufa baadaye. Watoto hao walifariki wakiwa ni wachanga na kumfanya mumewe akasirike sana, na baadaye akamrudisha kwa wakwe zake akisema kwamba wewe mwanamke haunifai, hawa watoto wamekufaje hivi kizembe. Inasemekana Njabi alimsaidia mmoja kati ya viongozi wa Mau Mau kuweza kufanikisha azma yake, na hii ilikuwa ni katika kipindi ama wakati wa mapambano ya uhuru nchini Kenya. Na hivyo ndivyo umaarufu wake ulivyoweza kuonekana. Umaarufu wake ukaweza kuwa ni mkubwa sana nchini Kenya. Baadaye umaarufu wake ukamfikia mwamba wa miamba Jomo Kenyatta, ambaye aliongoza chuo cha mafunzo ya ualimu ambacho kinafahamika kama Githunguri, chuo kikuu cha kwanza cha asili nchini Kenya. Njabi alihitajika sana kwa viongozi wa makabila, ambapo alikuwa ni mshauri mkubwa sana wakati wa misiba na kuwaepusha mapepo wabaya ambao binadamu wa kawaida hatuwezi kuwatizama. Alitumika kwa mambo mengi sana, hasa katika utabiri wa viongozi ambao walikuwa wanafuata katika nchi ya Kenya. Lakini baba yake aliyekuwa anaitwa Muui alikataa mapendekezo ya Jomo Kenyatta kumuoa binti yake kuwa mke wa pili mwa Afrika, kwani tayari alikuwa amepokea mahari kutoka kwa mwanaume mwingine ambaye tayari alikuwa amemuoa. Kwa hiyo ndoto ya mzee wetu Jomo Kenyatta ikakwamia hapo na ikashindikana kumuoa mwanamke huyu ambaye alikuwa ni mganga mashuhuri sana kutokea nchini Kenya. Watu wengi walikuwa wanahamu sana kufahamu hii historia. Kuna mtu aliniambia katika comment kwamba naomba utuletee historia ya huyu mganga. Basi leo na imani rafiki yangu kutokea Kenya utakuwa umefurahi sana. Nimekuletea historia ambayo inawezekana haukuwahi kuifahamu na ulitamani sana kuifahamu. Karibu sana, mimi naitwa Jimmy Godfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kila siku kuwa mtu wa kwanza kupata historia zetu, tafadhali tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Siku njema iwe nawe, bye bye.